Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, bado tupo katika mwezi wa kuwaombea ndugu zetu marehemu. Katika mwezi huu mzima tunaalikwa tusali kwa ajili ya kuwaombea ndugu zetu marehemu ili Mwenyezi Mungu awastahilishe kumuona uso kwa uso. Lakini pia tunasali wale ambao wapo tayari mbinguni watuombee sisi kwa Mwenyezi Mungu, sisi ambao bado tuko katika safari hapa duniani, ili nasi tuweze kustahilishwa kuishi vyema Ukristo wetu na mwisho tupate tuzo ya kumuona Mwenyezi Mungu uso kwa uso. Ndugu wapendwa, katika kanuni ya imani yetu tunakiri juu ya ufufuko wa wafu na uzima wa milele. Tunapokufa au mtu anapokufa, ni nini hasa kinatokea? Katika mafundisho msingi ya kanisa tunaambiwa mambo matatu yanatokea pale mmoja anapoaga dunia hii. Kwanza, wapo wale ambao katika kuishi kwao walimchagua Kristo, waliishi amri za Mungu, walimpenda Mwenyezi Mungu, walimpenda jirani, walitimiza wajibu wao kikamilifu na hivyo wakafa katika hali ya neema. Kanisa linatufundisha kwamba hawa moja kwa moja wanaanza kufurahia kumwona Mwenyezi Mungu uso kwa uso. Wanapewa tuzo ya kumwona Mungu uso kwa uso, huko ndiko mbinguni. Na hawa ndio watakatifu ambao kwa umoja wao wanatengeneza kanisa la washindi, kanisa la mbinguni. Kundi la pili, kuna wale ambao katika kuishi kwao pengine hawakuishi kiaminifu amri za Mungu. Walikufa wakiwa bado na dhambi ndogo ndogo, walikufa wakiwa bado na udhaifu mdogo mdogo. Hawa kanisa linatufundisha kwamba wanakwenda toharani. Na huko kwa mastahili ya sala zetu sisi na sala za kanisa la washindi, wanapata neema ya kufika mbinguni, wanatakaswa ule udhaifu mdogo mdogo ambao walikuwepo nao, kwa sababu Mungu aliye mtakatifu anataka sote tujiongee kwake tukiwa watakatifu na wakamilifu. Na hivi hawa wanapata neema, wanastahilishwa kwa sala zetu sisi tunapoombea katika nia za misa, katika sala zetu mbalimbali, waweze sasa kusamehewa makosa yao, waweze kusamehewa ule udhaifu wao mdogo mdogo, na mwisho waweze kustahilishwa kumuona Mwenyezi Mungu uso kwa uso. Kundi la tatu, wapo wale ambao katika kuishi kwao walimkataa Mungu, katika kuishi walimkataa Kristo, walikataa injili yake, walikataa kanisa, walishindwa kutimiza kiaminifu wajibu wao kwa Mungu na kwa kanisa, na wakafa wakiwa katika dhambi ya mauti. Hawa kanisa linatufundisha kwamba wanakwenda motoni, na hivyo sisi sala zetu wala zinazoweza kuwatoa katika hali ile, kwa sababu walipata nafasi ya kumchagua Mungu, walipata nafasi ya kuchagua kuishi na Kristo na kufa na Kristo, lakini walikataa, na hivi wanakosa kumwona Mwenyezi Mungu. Wanaumia maumivu ya kutokumwona Mwenyezi Mungu, ya kupotea mbele ya uso wa Mwenyezi Mungu, na huko ndipo motoni. Ndugu wapendwa, tunaalikwa tuendelee kusali. Wapo wale ambao wanateseka toharani kwa sababu ya udhaifu mdogo mdogo waliokuwa nao bado. Tuendelee kusali kwa nguvu, kuwaweka mikononi mwa Mwenyezi Mungu kwa njia ya sala na nia zetu za misa, ili Mwenyezi Mungu akawatakase nao waungane na wale kanisa la mbinguni. Ndugu wapendwa, hawa waliopo katika kanisa la washindi watuombee na sisi ambao tuko katika kanisa linalosafiri, ili nasi tuweze kutimiza kikamilifu wajibu wetu na tuweze nasi sote kufa katika hali ya neema na kuishi na Mungu milele. Raha ya milele uwape e Bwana, na mwanga wa milele uwaangazie, wapumzike kwa amani. Amina.